Atieno. Taarifa kamili. Watu sita akiwemo afisa wa polisi wameaga dunia katika misururu ya visa vya utovu wa usalama vilivyoripotiwa jijini Nakuru kwa muda wa wiki mbili sasa. Afisa huyo wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Bondeni alifariki kwenye makabiliano kati yao na majambazi walikuwa wamejihami na bunduki Jumapili usiku. Anavyoarifu mwanahabari wetu Ruth Sarmwen Chesenge ni kwamba polisi wamewakamata watu saba wanaoshukiwa kuwa wanachama wa genge la wahuni ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi.
Katika muda wa wiki mbili zilizopita, baadhi ya maeneo katika maeneo bunge ya Nakuru Mashariki na Nakuru Magharibi yaliibuka kuwa maeneo yenye visa vya uhalifu baada ya wahuni kuvamia vituo tofauti vya biashara, lengo lao kuu likiwa ni maduka ya M-Pesa na huduma ya kujaza gesi. Constable Josephat Ruto kutoka kituo cha polisi cha Bondeni ni mwathiriwa wa hivi punde kuuawa na risasi ya wahuni hao alipokuwa akishika doria na maafisa wengine wawili katika barabara hii ya Freehold Bondeni.
We used to have people losing money through M-Pesa. Then we came into people using knives and pangas. Now the group had generated into now acquiring firearm.
Maafisa wengine wawili walinusurika na majeraha ya risasi na panga na wanaendelea kupata nafuu hospitalini. Polisi wanaeleza kwamba watu wanne walikamatwa baada ya tukio hilo na kufikisha idadi ya washukiwa wa aina hiyo mikononi mwa polisi kuwa saba.
The phones, when you link them, they lead you to Pakawa, they lead you to Pipeline, they lead you to Ndegendimu, they lead you to Solio, and they converge to a lodging here called Umoja.
Pamoja na washukiwa waliokamatwa ni mwanamke wa miaka 45 ambaye ni muuzaji wa kibanda hiki. Inasemekana kwamba mwanamke huyo alitumika kuficha bunduki hiyo aina ya AK-47 ambayo imekuwa ikitumika na wahuni hao katika eneo hili iliyoko mita chache na kibanda chake. Bunduki hiyo ilikuwa ikifunikwa na nyasi. Shambulio hili la Jumapili ni kiduchu tu ya uhalifu ambao umekuwa ukikabili wakazi wa Nakuru kwa wiki mbili zilizopita. Jumamosi iliyopita, Elias Mwambili mwenye umri wa miaka 24 alipigwa risasi katika duka lake huko Upper Hill Estate, Soilo, wezi hao wakitoroka na shilingi 200,000. Ijumaa iliyopita, wavamizi hao walitoroka na shilingi 100,000 walipovamia duka la Jackson Maina huko Mwariki, eneo bunge la Magharibi. Mnamo Mei tarehe 28, Enoch Kipkoech aliuawa kwa kupigwa risasi huko Ngata alipokimbia kumsaidia mwanabiashara wa M-Pesa aliyekuwa anavamiwa eneo la Arap Chumo Estate. Mnamo Mei tarehe 26, mwili wa Hana Waithera, ajenti wa M-Pesa ambaye alitoweka alipokuwa akielekea benki, ulipatikana umetupwa kwenye shamba la teknolojia huko Egerton siku 5 baada ya kutoweka kwake. Vilevile, kati ya tarehe 21 na 23 Mei, wanabiashara Paul Ndung'u na Jackson Mwangi waliuawa kwa kupigwa risasi katika maduka yao ya Ndege Ndimu na Pipeline huko Nakuru Mashariki. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.